Nakubali.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Hassan Salum Deu au maarufu Sugurundume.
Sukuru?
Sugurundume.
Sugurundume. Ni mkazi wa hapa Buguruni?
Mimi mkazi wa Yombo Vituka, lakini nimekulia Buguruni hapa. Sasa hivi ndio naishi Yombo Vituka.
Sawa sawa mzee. Mzee, wewe kwanza unashabikia timu gani hapa nyumbani?
Mimi ni mwanachama wa Yanga Afrika. Tawi la Buguruni shule.
Da Young Africa. Tawi la Buguruni shule. Kesho bwana mna kibarua kizito na Al Hilal pale Benjamin William Mkapa. Timu yako kama timu yako sasa hivi, mwenendo wa timu yako unavyoiona kuanzia kwenye ligi kuu, lakini pia kwenye klabu bingwa Afrika, tayari mchezo wa kwanza wamecheza na Zalan wakarejeana, kampiga goli 9 jumla. Unavyoiona mechi ya kesho ni mechi ya aina gani? Ikiwa rekodi za Al Hilal ambao bado hawajawahi kukutana kwenye klabu bingwa Afrika.
Unajua mambo ya mpira huwezi ukazungumzia habari ya jana ukazungumzia ya kesho. Mpira ni mpira wa miguu, mchezo wa wazi unaonekana uwanjani. Na mpira matokeo yanatokana na kujipanga nyinyi wenyewe kwenye timu yenu. Sasa Yanga sisi kama tulivyo, tusichukuliwe kwamba kwa sababu timu labda ya Tanzania timu zimenyonge nyonge sana au tunafanya vibaya, sio. Watu wanajipanga tofauti tofauti. Hata hao Al Hilal wa Sudani inawezekana pengine nao pia wakawa wanyonge vile vile. Au sasa nategemea sisi tumejiandaa vipi na tunapambana nao wapinzani wetu vipi. Kwa hiyo mpira ni matokeo dakika 90. Sasa sisi tumezoea ile, unajua mimi nitafanya hivi, hapana. Inawezekana wewe ukajiamini hivyo, lakini pengine wenzao ni wazuri kukupita wewe ukafungwa. Kwa hiyo inatakiwa wewe mwenyewe ni kujizatiti kwamba nina mechi ngumu. Timu zetu hizi zinatakiwa zijitahidi tupate matokeo hapa awali ili tuingie katika hatua inayofuata. Sasa habari ya kusema kwamba timu yangu mimi au ndiye timu yenu hivi hivi, hayo ni mambo ya kizamani. Mpira sasa hivi inatakiwa ni kujiandaa, na mpira kujiandaa sasa hivi ni uchumi. Sasa kwa uzuri tu sasa hivi Yanga kwenye uchumi wako vizuri, wachezaji wazuri, viongozi wazuri. Kwa hiyo tuna matumaini tunaweza tukafanya vizuri. Sasa habari ya kuchukulia unyonge moja kwa moja, hakuna mtu anaingia katika mashindano alafu kaza umeenda kwenda kufungwa. Hiyo haiwezekani. Unaona? Basi tutakuwa na hiyo unaingia kwenye pambano wewe nikapigwe. Sasa maana yake ndio nini?
Sasa upande wa pili, klabu ya Simba jana timu ya Hilal iliingia hapa, lakini nimepiga story na baadhi ya mashabiki wa Yanga lakini pia Simba. Maoni makubwa ambayo wanatoa Simba leo ni kwenda kuwashabikia Al Hilal kwa sababu siku zote Yanga imekuwa hata anapocheza Simba klabu bingwa Afrika wanaenda kabisa kuzipokea zile timu pale airport, lakini jana wao kufanya hivyo, ila wameahidi uwanjani wataenda kuwashabikia wale. Unadhani hii inaleta taswira gani kwenye soka la hapa nyumbani, ikiwa Yanga ndio timu ambayo inawakilisha pia kesho nyumbani, japo Simba nao watawakilisha ikiwa kesho kutwa ugenini?
Unajua kwa utamaduni wa soka la Tanzania sisi ndio utamaduni wetu. Hata kama hawakwenda kuwapokea, wameshajinasibu kwamba watawashabikia. Kwa hiyo jambo ni lile lile. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kawaida tu, hata na sisi ikiwezekana wanapokuja wageni zidi ya wote, hiyo ni mambo ya soka. Cha msingi tu kusio na vurugu, mpira uchezwe, basi alioandikiwa kupata ushindi atapata ushindi. Hata kama ukiwashabikia, lakini kama ushindi unabidi uwe upande wa Yanga utakuwa upande wa Yanga. Hata kama wasipowashabikia, kama ushindi upande wa pili utakuwa upande wa pili. Hayo ni mambo ya kawaida kwenye soka tu. Kwa sababu soka la Tanzania liko la aina yake. Unaona ushabiki wa Tanzania sasa hivi unataka ufanane kidogo na Brazil au kama Colombia sasa hivi. Unaona? Sisi tunaona tumeshawazidi hii Afrika Mashariki na Kati hapa. Sisi sasa hivi soka limekuwa sana. Halafu tuna wachezaji wengi wanakimbilia kuja kucheza mpira Tanzania. Lakini zamani ilikuwa Tanzania ilikuwa kama basi tu timu zetu za taifa zifanye vizuri, lakini kama vilabu vinajitahidi. Vilabu vinajitahidi. Sasa hivi vilabu vingi vimesajili wachezaji kutoka nje. Unaona? Vimesajili ambayo zamani ilikuwa haiwezekani. Sasa hivi vilabu vimesajili Azam, Yanga, Simba, si yani kama siku hizi ni labda polisi tu ambao labda hawajasajili, labda unaona, ambao au Ruvu sijui ndio hawajasajili wachezaji kutoka nje. Kwa hiyo sasa hivi soka letu linasogea, linasogea, linasogea.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.